Mzigo unaanzia hapo, tunamuonana na rafiki yake. Rafiki yake anamwambia, "Ah, hongera rafiki yangu, nazidi kunenepa tu, ndoa tamu." Ana anamwambia, "Da, Chris ni mwanaume wa thamani sana kwangu, anajali, ana care. Da, na mimi natamani nisingeachana na mume wangu, sema haikuwa riziki. Da, usijali rafiki yangu, sema Mungu yupo, utapata mwanaume atakayekujali." Ghafla Chris anaingia, wanakumbatiana, wanapitiana pale. Rafiki yake anaona wivu, lakini hana budi. Siku nyingine anamfunga kitambaa Chris, anampeleka chumbani, yes. Alafu anamuonyesha vitu vya mtoto. Chris anashangaa, "Ah, mbona sielewi, wewe ni mjamzito?" Anasema ndio, tunategemea kupata mtoto. Chris anafurahi kiasi cha kwamba anamkumbatia mke wake, yani kwa mshangao mkubwa sana kwamba da, naenda kuwa baba sasa. Hey, saizi hutakiwi kufanya kazi yoyote humu ndani, nitafua, nitapika, yani wewe usifanye kazi yoyote. Ana anasema da, hapana, ujauzito sio ugonjwa, nitakuwa nafanya tu kazi mume wangu, sio na shaka. Yes. Siku nyingine tunamuona Ana bana ametegeshea alamu ile ya mke, anamwamsha mume wake aende kazini. Yes. Jamaa kalala fofofo, yes, kiasi cha kwamba kumbuke hata kazi anamwamsha, lakini jamaa anaamka na ugwadu, anataka mpige kisi, lakini Ana anakataa. Jamaa anashangaa, wewe una shida gani? Mwanamke anaondoka. Siku nyingine tunamuona Ana yupo kazini, kazi haziendi, anaona kuna kitu anamisi kutoka kwa mume wake. Sasa ni nini hicho? Yes. Anajaribu kumtafakari, anamkumbuka ex wake, lakini wapi. Siku nyingine amerudi Chris, anamkuta mke wake ana mawazo, anamuongelesha, lakini anamuuliza, yani kumbe mke wake hata hayupo hapo, yupo mbali sana kimawazo. Yes, anamuuliza hivi, umesema nini? Chris anamwambia da, hauko sawa, cha msingi hapa inatakiwa twende vacation. Yes, vacation tu ukaenjoy kidogo. Anasema yani nimechoka kuwa mama, nimechoka kuwa mke wako, yani nimechoka kila kitu hapa nyumbani. Chris anamwambia sawa, nitakupeleka vacation ukapumzisha akili yako. Siku anaenda vacation sasa hii.